Ukuaji wa teknolojia umerahisisha sana upatikanaji wa usafiri wa kukodi maarufu teksi, ambapo kwa sasa si lazima utembee kwenda kituoni kukodi gari, bali popote pale ulipo ukiwa na simu yako ya mkononi unaweza kupata usafiri. Lakini ukuaji huo wa teknolojia ni mwiba mchungu kwa madereva teksi wale ambao wanapaki vituoni.
Teksi sisi tunalipa kodi nyingi. Hapa tulipokaa tu tunalipa parking, tunalipa vitu vingine vingi, lakini Uber haionekani ni sehemu gani wana parking, yani ni kama udalali fulani wanafanya. Sasa imeathiri kwenye biashara za taksi, naona inapokuendea mbele huko biashara ya taksi inaweza kafa wakati wowote, kwa sababu hali ni ngumu, pesa haipatikani na vibali ni vingi katika hizi taksi. Kwa kweli biashara imekuwa ngumu mno.
Waathirika wakuu wa ukuaji wa teknolojia ya mawasiliano ni madereva wa magari madogo ya kukodishwa maarufu teksi. Katika jiji la Dar es Salaam, umaarufu wa biashara ya teksi umeporomoka baada ya watu wengi kuhamia kwenye usafiri wa kukodi kwa njia ya mtandao.
Sisi tunalipia kituo, eneo tunalopaki tunalipia, tunalipia manispaa, tunalipia kodi, hivyo vitu vyote tunalipia. Lakini wenzetu wao nafikiri wanalipia katika ile kamisheni yao kutokana na wale wanaowatafutia abiria, alafu wao wanazunguka eneo lote. Na hata hapa mfano anaweza akaja hapa jirani akapaki akawa anasubiri kuitwa kwenye mtandao. Kwa maana hiyo, ina maana sisi tunayepaki hapa kwa kusubiri yule mteja anayekuja, tunaweza tukakuta kutwa nzima unashinda hujapakia abiria yote. Kwa hiyo sisi tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana.
Mbali na upatikanaji rahisi wa usafiri kwa njia ya mtandao, lakini inatajwa pia bei yake ni rahisi mno kiasi cha kuwavutia watumiaji wengi.
Kulingana na bei wao wamefanya kama tipu kutokea hapa, hata pikipiki aweza akaenda. Akatoka hapa kwenda mjini kasema shilingi 3000 mpaka 2500, ambao hata pikipiki bei hiyo haiwezi akaenda. Kwa kiasi kubwa yani imechangia sisi kukosa kabisa, yani biashara kama hapa inakufa kabisa. Kiuhalisia inakufa kabisa. Kulingana na yani kiufupi yani wao bei wameshusha chini sana. Yani bora hata kidogo angefanya hata wakaenda hata mjini kwenda 5000 ingekuwa rahisi. Wao watu washazoea hata kulipa, lakini sasa kutokea hapo mpaka posta mpya kule kasoma shilingi 3000.
Lakini wataalamu wa mambo wanasema huwezi kushindana na teknolojia, hii ikiwa na maana kuwa madereva teksi hawana budi kujiunga na mfumo wa usafiri kwa njia ya mtandao.
Tunatakiwa gari ambazo kidogo zina hali ya uzuri fulani. Gari kishakuwa kuukuu haiwezi kunani kwenda katika Uber pale, kwa sababu Uber unazunguka sana kuliko kukaa. Sasa gari inatakiwa iwe nzima sana.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.